Kuwa wa kwanza kupata habari zetu kupitia Zenj TV Online. Unachotakiwa kufanya ni kugonga neno subscribe, halafu bonyeza alama ya kengele. Pia unapoipata habari yetu, usisahau kusubscribe na kushare.
Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar imesema itaendelea kutatua changamoto zinazoikumba sekta ya ufugaji ili kufikia lengo la uzalishaji wa bidhaa bora na nyingi zitokanazo na sekta hiyo. Waziri wa Kilimo, Umwagiliaji, Maliasili na Mifugo, Shamata Shaame Khamis amesema hayo wakati akifungua mafunzo ya siku moja kwa wadau wa ufugaji wa kuku yaliyoandaliwa na Baraza la Nafaka la Marekani nchini Tanzania huko katika ukumbi wa Chuo cha Utalii Maruhubi. Amesema serikali kupitia wizara anayoiongoza inafahamu changamoto hizo na ipo tayari kukaa na mdau wowote katika kutafuta njia zitakazosaidia kutatua changamoto hizo na kuongeza uzalishaji wa bidhaa zitokanazo na sekta hiyo, jambo litakaloinua pato la mfugaji na serikali kwa ujumla, huku akilipongeza Baraza la Nafaka la Marekani nchini Tanzania kwa kuanza kuonyesha njia wafugaji wa kuku na kuwataka wafugaji hao kuyatumia mafunzo hayo kama ilivyokusudiwa.
Wafugaji wametulalamikia sana mambo mengi sana, na wenyewe wapo, na mimi nikiri kwamba waliolalamikia mengi tumeyashuhudia. Yapo ambayo tumewapatia ufumbuzi wa haraka, lakini yapo ambayo yanaendelea kutusumbua. Lakini kwa staili hii imani yangu inanipa kwamba tutafika, tena tutafika kwa wakati. Na nataka niseme hivyo kwa sababu mimi mwenyewe niko tayari na nimeshaonesha dhamira ya utayari, kwa sababu utayari huu umetayarishwa na serikali na tumeletwa hapa tufanye kazi. Na nimewaambia wenzangu wale wote ambao wana nia njema ya kuijenga taasisi yetu hii ya mifugo ama ufugaji kwa njia moja ama nyingine, milango ya serikali yako wazi na mlango wa Mheshimiwa Waziri wa Kilimo uko wazi. Madirisha hatafungua kama watu wapite kwenye madirisha, lakini atakupita mlangoni yoyote tutampokea, na njia aliyotokea ndio aliingilia ndio atatokea hiyo hiyo, hatutamtoa kwa njia nyingine. Maana yetu ni kwamba tutatambua na tutatathmini mchango wake ambao atauleta. Lakini jambo moja ambalo nilisema mapema kwamba tukiwa tuna dhamira hiyo njema ya kuwasaidia wafugaji wetu na kuisaidia nchi yetu, basi ni lazima kwamba tutambue yale mambo ambayo yanatusumbua ama changamoto tunazokabiliana nazo. Tumeshazifanyia uchunguzi na tayari nadhani mkurugenzi yuko vizuri na timu yake. Lakini jambo moja mimi la kwangu kama waziri mwenye dhamana nimesema wazi, na wenzangu waliokuja ofisini wapo wengine, nimewambia sina furaha sana, sina amani sana na mapato tunayopata zaidi kwa kupitia PEDU. Samahani wale ambao mnaleta bidhaa, nivumilieni tu, bora niseme kama kuna mtu anataka kuja kunielimisha ili nifahamu, itakuwa ni busara sana. Lakini kwa uelewa niliokuwa nao bado nasema mimi siridhiki na matumizi makubwa ama uingizaji kwa wingi makontina ya kuku wa PEDU au kuku kutoka nchi nyingine mbalimbali, sitaki kutaja kuharibu biashara ya watu. Sijasema kwamba hazifai, ila mimi siridhiki. Na siridhiki kwa sababu imani yangu inanipa kwamba bado nikiendelea kuridhika na kufurahia maendeleo haya, na kwa kuwa tunapata kodi, lakini na nyinyi wafugaji mnaumia, mnaumia sana. Sasa mimi sikuwekwa waziri wa kuja kusimamia uingizaji wa bidhaa kama hizo PEDU, hapana. Mimi ningetamani kama ni uingizaji basi ni vifaranga muje muanzishe, lakini pia na mambo ya chakula na zile pembejeo nyingine ambazo za kusapoti miradi yetu iende juu. Lakini pia nimesema kwamba bado na changamoto za wafugaji wetu, mitaji midogo. Huwezi kuku unakuwa na kuku 200 ukaweza kukabili ushindani. Sasa leo kuja kwenu na ushirikiano wenu huu ambao mmeonyesha kwa serikali yetu, ni dhahiri kwamba nimeshapata watu ambao tayari wameanza kunielewa, na automatically haya ambayo umeeleza Kaka Peter, imani yangu naamini kwamba ndoto hii ambayo nimetarajia au nimeanza kuiota, imani yangu itafika automatically, tutaweza kubadilisha muonekano huu. Jambo la kwanza ni kuhakikisha kwamba mindset zetu zinabadilika ama mentality zetu zinabadilika, Itakuwa tayari na programu kama hizi.
Kwa upande wake, mshauri mtaalamu wa baraza hilo Dr. Makanga Peter amesema lengo la kutoa mafunzo hayo ni kutaka kuwainua wafugaji wa kuku wa Zanzibar kuwa wafugaji wakubwa na wenye idadi kubwa ya kuku.
Sisi kama timu pamoja na viongozi wetu, yale tuliyoyafanya bara tunatamani tuyafanye na hapa. Hawa watu unaoona hapa, tunataka tutakapokaa kikao cha namna hii miaka michache ijayo, tusiwe tunazungumza wafugaji wa kuku 500, 1000, 2000. Tuanze kuzungumza wafugaji wa kuku 500,000, 600,000 kama tunavyozungumza bara. Tuanze kufikia sehemu sasa uzalishaji wa vyakula makampuni makubwa yasisafirishe chakula kutoka bara kuleta hapa, bali waweke mashine za kuzalisha hapa ili nyie muweze angalau gharama hizi ziweze kupungua. Haya yote yanawezekanika, lakini yatawezekanika tu endapo watu hao watakubali kukaa katika umoja. Kwa hiyo niwashukuru sana wale waasisi wa umoja wa wafugaji wa kuku Zanzibar kwa maono ambayo Mwenyezi Mungu amewatangulia na kuweza kuliona hili na kushirikisha na kutuunganisha na wizara kwamba sasa tuje hapa, na tayari tumefika leo, tuko hapa.
Naye katibu wa chama cha wafugaji kuku Zanzibar, Zahor Abdullah Zahor, amesema kupatiwa kwa mafunzo hayo kutawafanya wawe wafugaji bora watakaotoa ajira nyingi kupitia ufugaji wao, huku baadhi ya wafugaji wameelezea changamoto wanazokabiliana nazo katika sekta hiyo.
Zanzibar inaingiza kuku milioni 3 kwa mwezi, takwimu hakika tulizofanya. Kuku milioni 3 kwa mwezi, kila siku moja wanaliwa kuku 100,000. Kuku 100,000 kwa siku kuliwa, tukitaka tuwazalishe humu ndani, kama kila mfugaji atafuga kuku 1000 tu leo, kesho 1000 maana 100, tutahitaji wafugaji 100 kwa siku waingize kuku. Wafugaji 100 kwa kuku ambao watafuga kuku 3,000 au 1,000 moja. Wafugaji 100, kila kuku 1000 unaoingiza kila siku lazima upate vijana watatu. Maana yake unazungumzia watu 400 kwa siku wamepata ajira. Ukifanya kwa mwezi, Mheshimiwa Waziri, unatengeneza watu 12,000. Hiyo ni ajira kubwa sana. Kwa hiyo watu waamue kuelewa na azma ya wafugaji hawa kuhakikisha ufugaji huo wa kuku laki ambao unaletwa kutoka nje waufanye wao.
Changamoto ambayo tunapata katika kuku wetu sisi ni kuuma kwa miguu.
Kuuma kwa miguu. Miguu inaumwaje?
Yani kuku akifika kama wiki ya tatu wanakuwa hawaendi, wanakuwa wanakaa tu. Ndio changamoto kubwa ambayo tunaipata katika ufugaji.
Ughali wa bidhaa za kuku ambao ni vifaranga pamoja na chakula.
Changamoto yangu ni kuku wangu mafua makali, nilishatumia dawa lakini bado.
Changamoto tunapata kubwa ni madawa, ughali mkubwa wa madawa yanayotoka bara kuja hapa.
Changamoto kubwa inayotukumba, chakula bei ziko ghali, madawa ghali, lakini hatuna soko ya kutosha. Yai bado liko bei chini, haikidhi gharama za nani kununua madawa.
Ahmed Abdallah, Zenji Online TV.
Kuwa wa kwanza kupata habari zetu kupitia Zenj TV Online. Unachotakiwa kufanya ni kugonga neno subscribe, halafu bonyeza alama ya kengele. Pia unapoipata habari yetu, usisahau kusubscribe na kushare.
Zenj TV, tujivunie nyumbani.